Natambua kwa kuna benki ya ushirika ambayo tayari imefungwa muflis kwa maelekezo ya benki. Nilipata taarifa ya jumla ile, bado ziko fedha nyingi mikononi hazilipwi, zaidi ya shilingi bilioni 2 zipo na zilipaswa kulipwa, na wakopaji wenyewe ni viongozi wa zile benki na taasisi ambazo wale wafuatia taasisi zinafanya vizuri kwenye shughuli zao, zimekopa benki pesa za wakulima ambazo zilipaswa kuendesha, tupunguze mikopo kwenye mabenki mengine. Kwa kuna benki hapa kwa njia moja au nyingine, viongozi na wadau wengine ambao walipaswa kusimamia wakatoa fedha bila kufuata utaratibu sahihi, ikisababisha benki ile kufungwa na fedha zile zimeendelea kuwa mikononi mwa watu. Na ingawa wengine mpo hapa viongozi, watendaji ambao mna mikopo, uongo kweli? Hapa hamna. Sasa mimi nataka fedha zile zirudi. Fedha zirudi. Na nataka fedha zile zirudi. Fedha za umma zirudi zaidi ya shilingi bilioni 2. Mimi majina tayari ninayo, nimefuatilia majina ya watu na taasisi ninayo, lakini natoa muda wa kurejesha fedha hizi kufikia tarehe 11. Leo ni tarehe ngapi? 7. Leo ni Alhamisi, na Ijumaa siku ya kazi, Jumamosi, Jumatatu tarehe ngapi? Kamati ya usalama ya mkoa inawaita wote wenye madeni au wenye deni na iliyokuwa benki ya ushirika ya wakulima wa mkoa wa Kagera waje na vithibitisho vya kibenki vinavyoonyesha malipo yao ya kurejesha mikopo walioikopa na haikurejeshwa mpaka benki ile ikafilisiwa au ikafungwa. Fedha zile lazima zirudi. Nimefuatilia, nimeona wako watendaji mule wanaendelea na maisha kama kawaida, ziko taasisi mule zinaendelea na maisha kama kawaida, lakini huku fedha zilizokuwa za wakulima hazieleweki ziko wapi. Baada ya tarehe 11 usipokuja mwenyewe uweze kukamata ukiwa ndani ya nchi, ndani ya mkoa au nje ya mkoa huu na pengine popote, tunao na tutautumia ipasavyo. Kwa hiyo tumie kikao hiki na tutawaandikia barua zishakwenda kwa wadau wote wajisalimishe wenyewe kwenye kamati ya usalama ya mkoa tarehe 11 saa 4 kwenye ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera.